Mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, kama tulivyokuahidi kwamba mambo yote yanayohusu Mbalizi, Mbeya na Tanzania kiujumla utayapata katika chaneli yetu ya Mbalizi TV. Wengi mnajiuliza tupo maeneo gani? Usijali, utajua tupo eneo gani na lengo lililotuleta.
Salama salama.
Kwa majina nakuita nani?
Mimi naitwa Gaudens Sauti Mshauri,
Nafasi yako?
mwenyekiti wa serikali ya kijiji Iseche.
Hii leo Mbalizi TV tupo eneo hili ambapo kuna heka heka nyingi sana zinafanyika maeneo haya.
Kwa ajili ya hitimisho la mafunzo ya jeshi la akiba la mgambo ambalo lilianza tarehe 5 mwezi wa 7 mpaka hivi ambapo tunaanza kuliangalia saizi.
Majina naitwa Noel Sharifu Patani,
Nafasi yako?
diwani wa kata ya Mwambani.
Kiongozi, ni vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kuhusiana na hiki kinachoenda kufanyika hitimisho siku moja ijayo. Ni kwa kiasi gani sasa mmeweza kufanikisha mpaka kukawa kuna mandhari hii na muonekano huu?
Asante sana. Yaani kama ulivyosema, ndani ya kata ya Mwambani tulikuwa na mafunzo ya jeshi la akiba ambayo yalianza tarehe 5 ya mwezi wa 7 na hitimisho yake ni kesho tarehe 12 ya mwezi wa 11.
Hivi vitu ni sehemu nyingi sana vinakuwa havifanyiki, yani vinaonekana kama vimepitwa na wakati. Sasa nyinyi kama viongozi mlipata mwamko gani kuhakikisha mnashirikisha jamii ili kuweza kufanikisha hili swala?
Asante. Ni kweli karibu sehemu nyingi sasa hivi ukiwaambia watu vijana wacheze mgambo, vijana wengi wanagoma. Na hata sisi kati tunaanza vijana wengi walitusumbua, lakini tumeweza kuhamasisha, kuonyesha faida za jeshi la akiba, faida ya wao kujiweka vizuri. Tunakiri wazi tulianza na watu kama zaidi ya 300 lakini mpaka sasa hivi tunakwenda kumaliza karibu na watu 170. Kwa hiyo ukiangalia karibu vijana wote ambao tunao sasa ni vijana ambao hata ungesema kesho tunaanza upya mafunzo, yani wamefurahia, wameona faida kwanza kwa hali halisi kuweka miili yao vizuri, lakini hata vile kupenda kwamba kesho na kesho kutwa inawezekana ni vijana ambao tayari wapo kiukakamavu tofauti na vile ambavyo walikuwa wanaona kwamba kama ni kupoteza muda, yani kwenda kucheza mgambo ni kama kupoteza muda, lakini baadaye wameona faida ya shughuli nzima kwamba ukicheza mgambo mbali na kupata ajira, lakini bado unakuwa umejiweka fiti kiafya.
Na wito wako ni nini sasa kwa viongozi wa maeneo mbalimbali wenye nafasi kama za kwako kuhakikisha sasa, yani unaweza kuwashauri kipi ambacho kinaweza kikafanikisha na wao kufanikisha kama mlivyofanikisha nyinyi?
Nashukuru. Kwanza niseme tu kwa viongozi wenzangu ambao wanaweza wakapata bahati labda mwakani kuwa na mafunzo kama haya, ni kujitahidi kuwahamasisha vijana wajitokeze kwa wingi ili waweze kujifunza mafunzo haya, kwa sababu kwanza sisi binafsi kwenye kata yetu ya Mwambani tunakiri wazi, watoto walikuwa kama hawana adabu, watoto walikuwa kama hawana busara, lakini toka mafunzo yameanza watoto wamekuwa na utii, watoto wameweza kujua kwamba wanaweza kuwaheshimu watu wazima, wanaweza kufanya kazi. Unaona? Yaani tumeona tu moja kwa moja faida, na wao binafsi wameona kabisa kwamba kweli mafunzo haya kwao yameleta tija.
Asante. Mwenyekiti, kuna wenye viti wengi sana maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania.
Naam.
Wewe sasa kama mwenyekiti mwenzao ambaye umeweza kufanikisha zoezi hili na tunaenda kuhitimisha hiyo kesho, ulikuwa na lipi la kuambia wenye viti wenzio?
Kwanza mimi awali ya yote, nchi bila askari sio nchi. Kijiji bila ulinzi sio kijiji. Kwa hivyo tulivyokuwa tumehamasisha vijana wetu wamecheza mgambo, ina maana kijiji changu cha Iseche tayari lina ulinzi wa kutosha ambao mtu yeyote hawezi kukivamia kijiji hivi hivi kwa kutumia ubabe fulani, kwa sababu tayari nimeshapata maaskari. Kwa hivyo nawaomba wenye viti wenzangu popote Tanzania waige hili swala ambalo sisi tumefika mara tumejionea, tumewaona na watu ambao sasa vijana wetu wako wakakamavu vizuri, na ikiwezekana huko mbele sasa inawezekana wakapata ajira kupitia mafunzo waliyopata. Kwa hiyo ni fursa ambayo tunakabidhi vijana. Kuna sehemu ambazo inawezekana makampuni yakawahitaji kwa ajili ya kulinda. Huwezi kwenda kulinda kama hujacheza nafasi yote ya uaskari. Kwa hiyo tumepata faida sisi, na waasa na wenzangu waige mfano wa kata yetu ya Mwambani kwa ajili ya zoezi zima ambalo tunahitimisha kesho.
Kiukweli tunashukuru Zoezi hili toka limeanza tarehe 5 mwezi wa 7 na mpaka kesho kwenda kuhitimisha ni zoezi gumu. Kwa mfano askari wanaokuja kutoa mafunzo hapa, wao wanakuja tu kama walimu kwa ajili ya mafunzo, lakini kubwa zaidi ili mafunzo yaendeshwe hapa tunategemea wadau. Kwa hiyo niweze kusema tulikuwa na wadau mbalimbali. Kwanza wananchi kiujumla, ambao siwezi kuwataja wote kwamba fulani na fulani, yani wote wananchi kwa ujumla waliweza kufurahia na kuona faida ya vijana wao wakicheza mgambo. Itakuwa ni jambo jema la kuimarisha ulinzi na usalama. Kwa hiyo wao michango yao mbalimbali imeweza kutusaidia sana kulisha kambi. Lakini tumeweza kuwa na wadau wenzetu wafugaji, kama mnavyoona wenyewe wameanza kutusaidia kutoka mwanzo wa shughuli hii, kuweza kutusaidia kwa ajili ya kulisha kambi hapa. Lakini vile vile kama mnavyoona leo unaona mifugo hiyo, yani tumepata hizo mboga kutoka kwa ndugu zetu wafugaji. Kwa baadhi yao niseme tunawashukuru sana kwa nguvu ambazo wameweza kuzionyesha kwenye kambi hii. Lakini kuna ndugu zetu wachimbaji. Ndugu zetu wachimbaji na wenyewe hawakuwa mbali na sisi, wametusaidia kwa hali na mali mpaka kufanikisha zoezi hili ambalo kesho tunaenda kuhitimisha. Lakini viongozi wetu wa serikali akiwepo mkuu wa wilaya ametusapoti sana kuja kuangalia tunaendaje, wapi tumekwama, ushauri, msaada wake umetusaidia sana.